Arikibishi maridadi pozi tena pozi kibisha, karibu zaidi tuweze kuandalia ma introduction na moja kati ya stari mkubwa ambaye basi anafahamika zaidi duniani, na si mwingine basi anafahamika kwa majina kama vile Rihanna. Na Rihanna basi ni jina ambalo ni mashuhuri zaidi na kubwa ambalo linafahamika tuseme duniani na ulimwengu mzima, hasa zaidi kwenye tasnia ile ya mziki ama burudani kwa njia ya mziki. Sasa kwa majina yake ambayo ni halisi kabisa anatambulika kwa jina Robyn Rihanna Fenty ambaye amezaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1988 huko ambapo panaitwa Saint Michael Parish. Sasa Arkibishi Maridadi, sehemu ambayo inapatikana huko Barbados. Hizo ndizo sehemu ambazo Rihanna basi ameweza kuzaliwa, lakini pia kuachana na hayo basi aliweza kufahamika zaidi kwa upande ule wa kuimba nyimbo za kubembeleza ambazo zinafahamika kama vile R&B, lakini kuachana na hayo pia zile nyimbo ambazo basi na mienendo ama mtiririko ama hali fulani kama vile blues blues hivi. Tunaposema blues basi ndugu Arkibishi Maridadi ni muziki fulani ambayo inakuwa ni ya kubembeleza, lakini hii inaweza ikakubembeleza Arkibishi Maridadi ukajikuta basi umeweza hadi kusinzia na kulala kwa sababu inakuwa ni ya utaratibu mzuri zaidi. Arkibishi Maridadi basi kwa china na hayo basi ni moja kati ya watu ambao walikuja kufahamika zaidi kwenye karne ya 21, na hii ni baada ya kuweza kuingia rasmi kwenye gemu ya mziki na kufanya mziki katika kipindi cha muda mfupi zaidi, na akaweza kuchukua umaarufu mkubwa na akaweza kufahamika na kuwa ni miongoni mwa mastari ambao wanafanya vizuri zaidi. Basi tukiachana na hayo, Rihanna ama Fenty basi ameweza kukulia zaidi huko Barbados, sehemu ambayo basi aliweza kuzaliwa. Lakini kuachana na hayo, baba yake ambaye anafahamika kama vile Barbadian, lakini pia na mama yake ambaye anafahamika kama vile Guyanese, aliweza basi kuhakikisha kwamba mtoto huyu basi anakulia katika kile kitu ambacho anakipenda hasa zaidi kwa kuweza kumsikilizisha zaidi masuala mazima ya mziki ama kuhakikisha kwamba anapenda masuala mazima ya mziki. Na alikuwa akisikiliza miziki ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Caribbean music, lakini pia kuna miziki ile ya reggae. Kwa hiyo hii ni miziki ambayo basi alikuwa akisikilizishwa Rihanna, na miziki ile ambayo ilikuwa ni hip hop ama R&B pia alikuwa akiweza kusikilizishwa, na hii ni katika hali ya kuweza kuhakikisha kwamba pia ye mwenyewe basi anatambua kipaji chake kiko wapi, kwa sababu pia alikuwa anapenda na anafurahi zaidi kuweza kuimba. Kwa hiyo ni kitu na ambacho ni kikubwa zaidi. Na ilipofikia basi hatua ya kwenda shule ile tunasema ya sekondari, Arkibishi Maridadi basi aliweza kushinda katika talent show ambayo basi ilikuwa imeweza kuandaliwa na aliweza kushinda, lakini pia alikuwa akiwimba wimbo ambao ulikuwa ni wa mtu mmoja anayefahamika zaidi kama vile Mariah Carey. Aliweza kutumia wimbo wake na kuhakikisha kwamba anaimba na kuburudisha wale watu ambao walikuwa wako katika shindano hilo, na Arkibishi Maridadi basi akaweza kufanya vizuri, na mwisho wa siku basi akaweza kuunganishwa kwenye moja kati ya kundi ambalo basi lilikuwa lina marafiki zake wawili, na kwa mwaka 2004 basi akaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao basi ameweza kufanya baadhi ya watu mfano kama vile wakina Evan Rogers ambaye huyu ni producer ama ni mtu ambaye anarekodi miziki, kuweza kuwa na umakini ama kumwangalia zaidi kwa jicho la pekee Rihanna, na hii ni kwa sababu alionekana basi anafanya vizuri. Basi aliweza kumsaidia kuanza kurekodi ngoma yake ambayo ilikuwa ni katika hali ya demo. Tunaposema demo basi ni ile ngoma ambayo haijaweza kufanyiwa mastering ama haijaweza kufanyiwa manjonjo yoyote kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa ni nyimbo ambayo imekamilika. Basi alifanyiwa hiyo demo, na mwisho wa siku basi hiyo demo ikaweza kuwa ni miongoni mwa nyimbo ambayo ilikuwa ni nzuri kiasi cha kwamba ikamshawishi hadi rapa Jay-Z akaweza kushiriki kwenye kibao pamoja na Rihanna. Arkibishi Maridadi, na mwisho wa siku basi hichi kitu kikaweza kuwa ni kikubwa, na aliweza kufanya kwenye rekodi ya lebo ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Def Jam. Hiyo ndio sehemu ambayo basi aliweza kushiriki kuweza kuandaa huo wimbo, na mwisho wa siku basi akabahatika kuweza kusainiwa na moja kati ya budding vocalist, ama tunasema aliweza kusainiwa na hiyo record label akiwa kama miongoni mwa watu ambao basi watakuwa wanafanya masuala mazima ya kuweza kuweka vizuri masuala yale ya kisauti ama tunasema kupamba nyimbo na ngoma tofauti. Kwa hiyo Rihanna basi akaweza kuendelea na karia yake ya muziki, na hichi ni kitu ambacho kikamfanya aweze kulitumia zaidi jina lake la Rihanna hasa.
Lile jina la katikati kuliko lile jina la Robin ama lile jina ambalo linakuwa linaishia mwishoni, basi yeye akaweza kupendelea zaidi atumie Rihanna, na hii ni kuonyesha kwamba ana mapenzi na tasnia ile ya mziki, lakini pia anataka apate jina ambalo ni zuri zaidi ambalo akienda nalo duniani basi Arkibish Maridadi aweze kufanya vizuri. Basi mwisho wa siku mambo yakaweza kwenda vizuri, na mwisho wa siku pia aliweza kushiriki kwenye moja kati ya single ambayo ilifanya vizuri kwa mwaka 2005 ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Pon de Replay. Hii ni moja kati ya single ambayo ilifanya vizuri na ilikuwa ni miongoni mwa single ambayo iliweza kwenda duniani zaidi na ikapata watazamaji na wafuatiliaji wengi wa kutosha. Na mwisho wa siku basi hii ikaweza kumfanya azidi kuweza kuendelea, lakini pia kimauzo ikaweza kuwa juu, na mwisho wa siku basi akaweza kuandalia tena kibao kingine ambacho kilikuwa kinaitwa Music of the Sun mwaka 2005. Ndugu mpendwa, utaweza kuona kwamba Rihanna aliweza kuamua, na mwisho wa siku basi akaweza kuendelea ana muziki wa R&B, basi akiwa kama ni mtu ambaye anazidi kufanya vizuri na mtu ambaye anazidi kushiriki katika tasnia hiyo na kuhakikisha pia anajifunza masuala mazima ya dance pop, kuhakikisha kwamba anazidi kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwa na sauti bora ama sauti ambayo ni nzuri. Na mwisho wa siku basi akaweza kuandalia moja kati ya album ama tunasema moja kati ya ngoma ambayo inakuwa na ngoma nyingi zaidi, ama tunasema moja kati ya CD, ama inaweza ikawa ni kanda, ama inaweza ikawa ni kitu chochote ambacho kinakuwa na mtiririko wa nyimbo tofauti, na hii inakuwa ni album. Sasa Arkibish Maridadi na hiyo album ilikuwa inafahamika A Girl Like Me. Yani huu ni wimbo ambao unaitwa A Girl Like Me, lakini pia ndani yake kuna nyimbo nyingine kadha kwa kadha ambazo basi aliweza kutoa kwa mwaka 2006 na mwisho wa siku basi ziliweza kufanya vizuri Arkibish Maridadi. Na basi alikuwa na miziki ambayo mfano iliyofahamika zaidi kama vile SOS, na hii iliweza kufanya vizuri hasa katika yale masuala ambayo yanakuwa ni ya kiburudani, hasa katika maklabu mbalimbali iliweza kupigwa, lakini pia ikawa ni miongoni mwa nyimbo ambayo basi ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho basi kikazidi kumfanya azidi kupendwa, lakini pia azidi kuwavutia wengi. Na moja ya kitu ambacho basi kiliweza kufanya azidi kupeta zaidi ni pale alipoweza kuachia hit yake kubwa ambayo basi ilikuwa inaitwa Tainted Love, na hii ikaweza kumfanya basi aweze kuingia kwenye top chart za Billboard, ikiwa kama miongoni mwa single ambayo imefanya vizuri. Yaani unaposema Billboard basi ndugu mpendwa ufahamu ya kwamba hili ni bango ambalo ni kubwa ama ni jarida ambalo ni kubwa ambalo basi dunia nzima wamekuwa wakifuatilia, hasa kwa wale watu ambao wanakuwa wanafanya vizuri. Inaweza ikawa ni katika masuala mazima ya muziki, inaweza ikawa utajiri, masuala mazima ya kisiasa na mengi ambayo yanakuwa ni rekodi za kipekee zaidi. Basi aliweza kuingia huko kwenye hizo top records za Billboard, na mwisho wa siku basi akawa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Lakini basi kuachana na hiyo, aliweza kuandalia kibao kingine ambacho kwa mwaka 2007 kilikuwa kinafahamika kama vile Good Girl Gone Bad. Sasa Arkibish Maridadi, na hichi kikawa ni kitu ambacho kiliweza kumsaidia zaidi na kupata mabadiliko ambayo Arkibish Maridadi yalikuwa ni makubwa zaidi, na ni kitu ambacho basi akikaweza kufanya basi azidi kupata msaada mkubwa kwa watu ambao walikuwa pia ni wakubwa kwa kipindi hicho kama vile wakina Timbaland, lakini pia na Justin Timberlake. Akaweza kufanya nao moja kati ya ngoma ambazo pia zilikuweza kufanya vizuri na wakaweza kushirikiana naye vizuri kabisa kwenye albamu zake ambazo zilikuwa ni mbili, na albamu hizo basi zikaweza kufanya vizuri katika tasnia ile ya muziki wa R&B, na mwisho wa siku basi Rihanna akazidi kufanya vizuri na akazidi kupendwa zaidi, na akawa ni miongoni mwa wasanii ambao basi wamekuja kufanya mabadiliko makubwa katika tasnia ile ya muziki, lakini pia ana mambo ambayo basi yakaweza kuendelea kuwa mazuri kwa upande wake. Kuachana na hayo basi aliweza kufanya moja kati ya single ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Umbrella, na hii nayo ilifanya vizuri, lakini pia akiwa anamshirikisha moja kati ya artist mkubwa, lakini pia na starring mkubwa ambaye anafahamika zaidi kama pia tajiri mkubwa kwa upande ule wa wasanii kama vile Jay-Z, naye aliweza kushiriki, na hii basi iliweza kumfanya Rihanna aweze kuchota na kuchukua moja kati ya tuzo kubwa ya Grammy, na ikaweza kufanya aweze kuwa mtu ambaye basi ni wa grade za juu, ama tunasema moja kati ya top ranking artist ambaye anazidi kufanya poa. Na ilipofika kwa mwaka 2009 basi Rihanna alikuwa ni miongoni mwa watu ambao basi aliweza kupigwa na moja kati ya starring mkubwa ambaye Ni boyfriend wake ama alikuwa ni mchumba wake ama tunasema mpenzi wake, lakini hii ni mapenzi ambayo ilikuwa sio rasmi. Yaani mfano mimi eti nakuwa na bibi yangu, lakini hiyo bibi yangu nakuwa sijaivisha pete ama sijaioa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni mapenzi ambayo sio rasmi. Kwa hiyo aliweza kuwa mahusianoni na moja kati ya starring ambaye alikuwa anafahamika zaidi kama Chris Brown, ambaye mwisho wa siku basi wakaweza kuachana kwa njia ya kupigana sana, na aliweza kusababishiwa basi kitu ambacho kiliweza kuwa ni kibaya kwenye uso wake, na hii ikamfanya basi baadhi ya matamasha na baadhi ya kazi siweze kuendelea hadi pale alipoweza kupona, na kitu ambacho basi kiliweza kuenea zaidi ama kilizidi kusambaa zaidi katika mitandao ile ambayo inajihusisha na masuala mazima ya umbea ama masuala mazima ya gossip. Sasa Arikibishi Maridadi, kuachana na hayo basi, Rihanna ni miongoni mwa watu ambao basi amekuwa akiandika nyimbo zake mwenyewe, lakini pia amekuwa akifanya lyrics ama mistari ambayo basi inakuwa ni mizuri zaidi, yenye kuvutia na yenye kuwafanya basi mashabiki zake wazidi kuridhika na kile kitu ambacho atakuwa akikifanya. Na moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuwa ni kikubwa kwa upande wake katika suala zima la mauzo, na mauzo ama tunasema yalishuka kwa kiasi kidogo, ni pindi ambapo aliweza kuachia moja kati ya ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa Rude Boy, na hii ikaweza kufanya basi aweze kupata mauzo kidogo, na mwisho wa siku basi kwa mwaka 2010 basi akaweza kuachia moja kati ya ngoma nyingine ambayo ilikuja kumuinua zaidi ambayo ilifahamika kama vile Dance Friendly Loud, na ni kitu ambacho basi kilikuwa ni kikubwa, lakini pia jambo ambalo lilikuwa ni la kipekee zaidi. Basi mwisho wa siku akaweza kuja na moja kati ya single ambayo ilikuwa inafahamika kama S&M, na hii basi ikaweza kuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo iliweza kuingia kwenye top chati za Billboard, ikiwa inashikilia nambari 10 hadi nambari 1. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri na ilikuwa ikipanda hatua kwa hatua. Basi alipofikia umri wa miaka 23, basi akiwa kama vile msanii ambaye ni mdogo ambaye tayari amekwisha fika mbali, amekwisha kwenda kufanya makubwa na kuingia katika viwango vya juu kabisa. Ni kitu ambacho basi kilimfanya basi aweze kufanya pia na makolabo na wasanii wakubwa zaidi, mfano kama vile wakina T.I., wakina Eminem. Basi mwisho siku aliweza kushirikiana nao katika nyimbo na kuweza kuingiza vocals zake ama sauti yake ambayo basi mwisho siku mfano kama vile ile ngoma ambayo iliweza kutoka mwaka 2010 ambayo inaitwa Love the Way You Lie. I love the way you lie. Hey, Arikibishi Maridadi nimeipatia hiyo. Basi aliweza kufanya kibao kama hicho na mwisho wa siku kikaweza kumfanya aingie pia kwenye mahusiano ambayo pia yalikuwa na matusi makubwa, na mahusiano haya yalikuwa ni katika hali ya kuweza kumdhalilisha, lakini aliweza basi kuponea ama tunasema aliweza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao mwisho wa siku basi aliweza kuepuka hilo dhahma, na mwisho wa siku basi akaweza kufanya moja kati ya album ambayo ilikuwa inaitwa Taka That Taka ambayo aliweza kuitoa mwaka 2011. Basi Arikibishi Maridadi nayo iliweza kufanya vizuri na kuwa na nyimbo miongoni mwa hiti kubwa ambayo iliweza kufanya vizuri pia kwa mwaka 2012. Miongoni mwa hiti hizo ni mfano kama vile We Found Love, lakini pia Unapologetic. Basi hizi zilikuwa ni hiti ambazo basi kwa mwaka 2012 ziliweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia kwa chini na hayo aliweza kuachia moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma ya dunia. Sasa hii tunasema iliweza kutikisa kila kona ya dunia ambayo inaitwa Diamond. Shine Like Diamond. Arikibishi Maridadi pozi tena kibisha, na hii ikaweza kuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri, na mwisho wa siku basi akaweza kukutana pia na wasanii wakubwa mfano kama vile wakina Chris Brown ambao aliweza kushirikiana nao vizuri zaidi, lakini mambo mengine yakaweza kuendelea hadi kufikia kwenye mahusiano. Na mwaka 2016 basi aliweza kuhakikisha kwamba pia anaachia pia, lakini pia anashiriki kwenye moja kati ya show kubwa ambayo ilikuwa imefanya vizuri zaidi ambayo inaitwa Super Bowl, na moja kati ya show ambayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ameweza kuyafanya. Kuachana na hayo pia aliweza kushiriki kwenye movie ambayo ilikuwa inaitwa Battleship ambayo iliweza kutoka mwaka 2012, lakini pia aliweza kushiriki pia na kwenye movie nyingine ambayo ilikuwa inaitwa This is the End ambayo iliweza kutoka mwaka 2013, lakini pia aliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao basi ameweza kucheza moja kati ya ushirika mkubwa katika movie ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Home mwaka 2005, lakini pia Aliweza pia kuonekana kwenye moja kati ya movie ambayo basi ilikuwa inafahamika kama vile Ocean's 8 mwaka 2018, basi akiwa ni miongoni mwa watu ambao yeye ameweza kucheza mle kama mtu ambaye anaweza kushirikiana vizuri na wale watu wengine kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa mwaka 2019 basi akawa ni miongoni mwa watu ambao ameweza kufanya mengi, lakini pia hii ikaweza kumfanya basi aweze kutana moja kati ya watu ambao walikuwa wanaitwa Donald Glover, ambao hao walikuwa wakimiliki moja kati ya record label kubwa ambayo inaitwa Music Guava Island. Sasa Arkibish Maridadi, lakini pia kuachana na hayo basi hii iliweza kufanya basi aweze kushiriki na kurushwa kwenye moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinafahamika kama vile Coachella Valley. Aliweza kushiriki huko, lakini pia na moja kati ya tamasha lao kubwa ambalo lilikuwa linaitwa Coachella Valley Festival, basi aliweza kushiriki na akaweza kuwa ni miongoni mwa mtu ambaye basi alitazama pia kwa kupitia mitandao kama ile ya Amazon. Basi kuachana na hayo pia kuna mengi mengi aliweza kuyafanya na makolabo mengi ambayo alikusha wahi kushiriki kwa mwaka 2010. Basi hii iliweza kufanya basi aweze kuja na moja kati ya vitu ambavyo vinahusiana na mazingira yale ya urembo ama tunasema ya kuweza kumfanya mwanadada basi aweze kupendeza, na akaja na moja kati ya vipodozi vyake ambavyo vilikuwa vinaitwa kama vile Fenty Beauty, na hivi aliweza kuvianzisha mwaka 2017 ikiwa kama ni moja ya brand yake kubwa ambayo ipo kama vile zawadi ya kuweza kuhakikisha kwamba pia baadhi ya mafansi wake wanaweza kutumia product hiyo ama wanaweza kutumia kitu hicho ambacho ameweza kukianzisha kwa upande ule wa mazingira ya urembo, na hii ni katika hali ya kuweza kuendeleza wale ambao wanamkubali basi wazidi kuweza kumkubali zaidi, na ni kitu ambacho Arkibish Maridadi basi kiliweza kufanya vizuri, na hii ikapelekea basi aweze kupata kufanya vitu vikubwa takribani ya 40 tofauti, lakini pia kuweza kuanzisha vitu 40 tofauti ambavyo kwa mwaka 2019 basi aliweza kuvitangaza rasmi ya kwamba pia ameweza kuingia partnering ama tunasema ameweza kuingia ushirikianoni kabisa na LVHM ama LVMH Moet Hennessy. Na hii ni katika hali ya kushirikiana nao kibiashara zaidi, lakini pia kuhakikisha ya kwamba masuala ya Fenty Line fashion basi yanakwenda vizuri, ama masuala mazima ya designing ama fashion tofauti zinakwenda kutokea Arkibishi Maridadi Pozi tena Pozi kibisha. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo Rihanna amekwisha kuyafanya, na hadi ilipofika mwaka 2021 kuja 22 huku basi akaweza kuingia mahusianoni na moja kati ya starring mkubwa ambaye anafahamika kama vile ASAP Rocky. Basi huyu ni rapa ambaye ni mkubwa, na mwisho siku wakaweza kupata mtoto wa kiume kwa pamoja, na walianza mahusiano yao ni kama vile washikaji ambao wanaishi sehemu moja, na mwisho wa siku basi hii ikawapelekea kutumbukia mahusiano. Ni Arkibishi Maridadi, basi utaweza kuona kwamba ni kitu na ambacho kimeweza kukaa pozi tena pozi kibisha. Hiyo ni historia kwa ufupi tu kuhusiana na Rihanna, lakini pia kuna mengi ambayo ameweza kuyafanya kwenye tasnia ile ya muziki, na kuna mengi ambayo pia ameweza kuyashiriki katika tasnia tofauti za movie, lakini pia na burudani nyingine kama vile umodo, ana mambo mazima ya urembo na biashara zaidi. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi ukiweza kusema wanalipwa vizuri zaidi. Ukiweza kwenda kucheza show yake ama kushiriki kwenye tamasha moja tu, ni kwamba anaondoka na mkwanja mrefu zaidi. Na hii ni kwa nyuma kidogo ilikuwa inakadiriwa ya kwamba Rihanna alikuwa anachukua hadi mkwanja wa shilingi dola milioni 200. Haya ni matrilioni ya pesa ambayo hata kwa nchi yetu hii budget ya nchi yetu ya Tanzania basi Arkibishi ni kwamba imeweza kupitilizwa karibu hata mara 30 ama mara 40. Ndio mtonyo ambao alikuwa anapokea Rihanna. Lakini pia tunapoongelea sasa hivi kwa mwaka huu 2022 basi ni miongoni mwa artisti ambao basi ni mabilionea ama tunasema ni bilionea kwa sasa. Yani ameshatoka sasa kwenye ule usanii wa kawaida, sasa ni tajiri ama tunaweza tukasema ni bilionea. Na hii ni kwa sababu alifanya biashara, lakini pia kuachana na masuala mazima ya mziki, alikuwa ni mtu ambaye amezidi kuwekeza, yani alikuwa anaendelea kuwekeza. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wametoka kwenye usanii sasa wamesha kuwa mabosi ama matajiri. Pia aliweza kufanya moja kati ya kitu kikubwa ambacho ilikuwa ni kuweza kuandaa mazingira ya product zake kuzidi kusambaa zaidi barani Afrika, na hii ni kwa kulonchi katika nchi tofauti. Kwa bahati mbaya nchi ya Tanzania basi haikuweza kupata hiyo Zawadi ambayo alikuwa ameiandaa mwanadada huyu Rihanna kuhakikisha kwamba product hizo za urembo zinaingia hapa nchini, na nahisi ya kwamba pengine hakuweza kuona ya kwamba kuna fursa hiyo kwa nchini, labda kwa sababu pia kipindi hicho corona ilikuwa ime take over, lakini pia mambo mengi yalikuwa yakizidi kuendelea. Arikibishi Maridadi, basi na sisi tunazidi kumwombea kila laheri kwenye maisha yake, azidi kufanya makubwa zaidi, basi aweze kuwekeza zaidi na vijana wengine waweze kupata ajira kupitia yeye. Ni kitu na ambacho ni kikubwa, niseme Arikibishi Maridadi, nikutakie kila laheri. Basi ulikuwa na mimi katika profile na kipindi hewani basi ni profile na channel yako nzuri basi ni DMENDTV. Arikibishi Maridadi, tutakutana tena kwa uzuri kabisa na artist mwingine ama msanii mwingine ambaye anafanya vizuri, lakini pia anawakilisha zaidi katika tasnia ile ya burudani na mazingira tofauti ambayo wamepata watu ustaa, lakini pia wameweza kuibuka na kuwa ma celebrity na kufanya vitu vya tofauti kwenye jamii. Hao tutakuwa tukiwazungumzia hapa hapa kwenye profile. Stay with me and I will be stay with you and we'll do it together. Sasa Arikibishi Maridadi niseme asante, bye tena, bye sana.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.